TBC Habari, nasi tutasoma maoni yako utakayotutumia katika matangazo haya. Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba ameagiza jeshi la magereza nchini kuimarisha kikosi chake maalum kwa kuwa sasa wafungwa wa vifungo virefu nao watakuwa wakitolewa kwenda kufanya kazi nje ya magereza ili kuongeza uzalishaji.
Waziri huyo wa mambo ya ndani amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ufungaji wa mafunzo ya 11 kikosi maalum cha jeshi hilo. Elisha Elia ameandaa taarifa ifuatayo.
Mapema asubuhi, waziri wa mambo ya ndani ya nchi anawasili kwenye uwanja wa mafunzo ya kikosi maalum cha jeshi la magereza Ukonga jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufunga kozi ya 11 ya kikosi maalum cha jeshi la magereza. Baada ya kuwasili, anapigiwa wimbo maalum kisha akakagua gwaride lililoandaliwa kwa ajili yake na ndipo heshima kwake ikatolewa. Baada ya utangulizi huo, ndipo kaimu kamishna jenerali wa jeshi la magereza nchini Dr. Juma Malewa akamweleza waziri kuwa jeshi lake limeendelea kutekeleza majukumu yake licha ya baadhi ya changamoto wanazokutana nazo ambazo zimeelezwa kwa kina na wahitimu wa mafunzo.
Wafungwa wa vifungo virefu kwa kawaida walikuwa hawatoki nje ya magereza, lakini kwa sasa itabidi watoke, na tumejipanga kuwaongezea jukumu hawa vijana wa jeshi la magereza ambao wamehitimu mafunzo ya kikosi maalum.
Tunaahidi mbele yako sisi wahitimu tutafanya kazi kwa utii, kwa nidhamu na uweledi wa hali ya juu mahali popote.
Akijibu hoja hizo, Waziri Nchemba amesema serikali inatambua mahitaji ya jeshi la magereza na tayari imeanza kuzifanyia kazi, huku akisisitiza kuendelea kuimarishwa kwa kikosi maalum cha jeshi la magereza nchini.
Serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba askari wetu wanakaa maisha ya kiaskari na sio ya kiraia ili kuweza kuendeleza umaalum kama ambavyo tumejionea leo.
Awali wahitimu walionyesha umahiri wao katika nyanja tofauti. Waswahili husema mtoto wa nyoka ni nyoka. Ndipo waalimu waliowafundisha askari hao nao walipoingia uwanjani na kuonesha umahiri wao katika medani. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.
Na ulikuwa unashtuka sana ulikuwa unaona mambo.